Safari hii imekuwa ya kitofauti kabisa. Tumekutana na kocha wa Yanga ya vijana under 17 pamoja na under 20 Vincent Barnabas kuzungumza naye mambo mengi kuhusiana na soka hasa baada ya juzi kuchukua ubingwa wa under 17 pale KMC Complex. Naitwa Nevumba Abubakari, karibu sana kwenye mahojiano. Tuko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuzungumza naye mambo mengi. Kocha, habari?
Salama kabisa, kwema.
Kwema, mzima?
Namshukuru Mungu niko sawa. Na sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu. Hali ikoje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Simu zimeita sana baada ya ubingwa.
Yes, zimeita simu. Yes, zimeita.
Imekuwa kawaida yako kuchukua ubingwa wa vijana ukiwa na Mtibwa ya under 20 misimu mitano mfululizo, na msimu huu umewapatia Yanga ya vijana ubingwa wa under 17. Kwako ilikuwa ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani, ukizingatia Yanga ni timu kubwa tofauti na Mtibwa ulipotoka?
Yes, ni kweli Yanga ni timu kubwa na haijakuwa rahisi kwa namna tulivyokuja. Wakati tunakuja timu tulivyozikuta kidogo zilikuwa timu yaani hazijakaa sawa, kwa hiyo ilichukua muda, lazima tutengeneze timu ambazo hata zitakuwa za timu za ushindani, kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu imeanza kutulipa saa hizi. Ukiangalia under 17 namna wanavyocheza na mpaka tunachukua ubingwa, tulikuwa tunastahili kuchukua ubingwa. Yes.
Ulisajiliwa msimu jana ukitokea Mtibwa, lakini timu haikuchukua ubingwa. Msimu huu mmekuja, mmebadilika, mkaja mkachukua ubingwa. Kulikuwa kuna utofauti gani?
Utofauti ulikuwa kwamba kwa sababu kwanza viongozi waliweka imani na sisi kwamba bana, msimu wa kwanza huu sisi tunakuacheni, tengenezeni timu, angalieni watu mnaofanya nao kazi klabuni, halafu mje mwanze kutupa mafanikio. Nadhani kwa sasa tunaanza kuonesha mafanikio na mwelekeo wapi tunakwenda kwenye timu za vijana.
Utaratibu upoje kutafuta vijana kwa upande wa Yanga? Nafahamu kwa upande wa Mtibwa walikuwa wanafanya trials zile, mnaangalia vijana wangapi wanafaa, mnawachukua na mnawatengeneza, baadaye wanakuja pia kuja kucheza mpaka timu kubwa. Kwa Yanga utaratibu wao upoje?
Hata kwa Yanga kwa saizi tumerudisha utaratibu kama tulikuwa tunafanya Mtibwa hapo awali, kwa na wenyewe tunafanya majaribio, wale ambao tunahisi tunaweza tukaenda nao tunawachukua, basi tunakuwa tunatengeneza timu kwa namna hiyo. Lakini hatutaenda nao hii kwa muda mrefu, kwa sababu tukishatengeneza timu ambayo imesimama, ina maana sasa wale ambao tutakuwa tunacheza nao mechi, tutakuwa tunashindana nao, unaangalia kwenye vilabu vingine tutakuwa tunawachukua tunawaleta kwenye klabu hii.
Licha ya kwamba mmechukua ubingwa, lakini mmechukua tuzo nne ya kwamba kocha bora ikienda kwako, kipa bora, MVP, lakini pia mfungaji bora. Unakitazama kikosi kwa namna gani hasa ukiangalia sasa hivi, licha ya kwamba tuna mabeki wazuri nchini, tuna viungo wazuri, lakini bado kuna shida ya striker. Labda pengine wewe sasa unakaa na wachezaji, unaona kuna mabadiliko labda ya kuwa tunaweza tukapata mastriker wazuri, sio tu kuisaidia timu ya Yanga, labda pengine na timu ya taifa.
Yes, kwenye striker ni changamoto la kinchi kabisa. Kwa hiyo hata sisi kwenye vijana huku tunajitahidi kadri tuwezavyo, kwa sababu tushajua mapungufu kwenye nchi yanahitajika sana, wanahitajika washambuliaji na nchi na uhaba wa washambuliaji. Kwa hiyo hata sisi kwenye vijana huku tunajitahidi kuwatengeneza. Kwa hiyo haitachukua, yani haitakuwa rahisi, ni kitu ambacho kitahitaji muda, lakini tunaamini kama sisi kwenye upande wa Yanga tutafanya hivyo, wakifanya Mtibwa, wakifanya Simba, wakifanya Azam, wakifanya kwenye timu za vijana, ina maana kwa wingi wetu itakuwa rahisi kuwapata mastreka ambao watakuja kuisaidia nchi kwa ujumla.
Moja kati ya tukio ambalo nilishuhudia siku hiyo mnapewa ubingwa ni wakati unaenda kuchukua tuzo, medali, alafu rais wa Yanga akakukumbatia. Pengine kuna kipi alizungumza na wewe na labda na mchango gani hasa kwenye karia ya Yanga ya vijana?
Okay, kikubwa alikuwa yuko proud na mimi kwa namna ambavyo alikuwa ameniamini na anaanza kuona namlipa ile imani ambayo alikuwa ameniamini. Nadhani alikuwa ana furaha zaidi na kaniambia atanisupport kwa 100%. Kwa mtu ambaye anakuambia na anakuwa muwazi kwako kwamba bana mwalimu nitakusupport kwa 100%, unaona kabisa ni mtu ambaye anakuamini na anajitoa kwako. Kwa hiyo lazima ufurahie kitu kama hicho.
Wakati unafika Yanga labda kuna wachezaji ambao ulitoka nao Mtibwa wa vijana ukaja ukapeleka huku, au ulikuja ukawakuta wengine ukaongeza?
Nilivyokuja nilimkuta alikuwepo Sorano na baadaye nikaja nikamchukua mmoja ambaye tupo naye mpaka sasa, lakini yeye yupo kwenye under 20. Kwa hivyo, lakini kwa wachezaji wengi ni wapya kwenye klabu ya Yanga.
Labda tuliweke sawa, wakati unatandika daruga msimu wa 2018, sivyo? 17. 2018 ukapewa timu ya vijana ya Mtibwa. Mpaka kuanzia pale 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21, 22, 22, 23 Mtibwa amechukua ubingwa wa vijana. Nini siri nyuma ya hapo wewe kuwa na timu ya vijana na kupata mafanikio kama haya?
Kikubwa kwanza tunajitahidi kuwafundisha vijana kuna nidhamu na namna ya uchezaji, na wanatakiwa waoneshe kipaji chao halisi kwa sababu ndio umri wao wa kucheza, na kingine unawafundisha kwamba usiogope kukosea kwa sababu kwenye mpira kukosea ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kadri unapozidi kuwajenga kwenye misingi hiyo, na wenyewe wanakuwa huru kucheza, na ndio maana ni rahisi kukupa mafanikio. Nadhani kwangu mimi hicho ndio kitu ambacho kinanijenga na kinanifanya niende nikapate mafanikio kwa namna ambavyo nawaamini na kuwaaminisha kile walichonacho.
Ukiachana na hivyo pia kuna vijana kama wakina Ladack Chasambi, wakina Thumani Masumbuko Makambo ambaye aliibuka mfungaji bora msimu ule, sasa hivi yuko Ujerumani, walikuwa vijana bora. Pengine kwa Yanga sasa, wewe ambavyo unaona watajengwa wengine zaidi ya hao au ikoje?
Yes, mimi naamini tutawatengeneza wachezaji wengi vijana na ambao watakuja kuisaidia nchi na klabu ya Yanga, kwa sababu hata huko nyuma niliweza kuwatengeneza kina Dick Jobu, kina Kibwana, kina Msheli wote na wakina Kibabage wote wamepita mikononi mwangu.
Wote wamepita.
Kwa hiyo kama niliweza kuwatoa hao, nimekuja katikati hapa nikawatoa kina Radaki au akina Saduni wa leo, wote wamepita mikononi mwangu. Kwa hiyo naamini hata kwenye Yanga hapa kuna watu ambao tutawatengeneza kwa ajili ya kesho.
Nimemwona pia Pascal Msindo naye alipita kwako.
Kijana wangu ndio, yes, naye kijana wangu.
Hivi unajivunia vipi hasa ukiona wachezaji kama hao wanacheza kwenye timu zao hasa kubwa na wanaperform vizuri?
Yes, najisikia furaha, yani sio kubwa tu, hata akicheza klabu yote ambayo nilipo labda ligi kuu, najisikia faraja kuona wale watu ambao nimewatengeneza mimi wanaenda kucheza na kupata mafanikio. Najisikia faraja sana, na siku zote maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu kwao ni wale ambao wametoka mikononi mwangu nikiwaona wanafanikiwa. Yes, hicho naombea sana.
Na huwa mnakaa mnawasiliana kama hivi, wanakuwa wanakuja kwenye mazoezi kuwapa vijana wengine motisha kama hivi ambavyo nimemwona Msindo hapa.
Wengi wanakuja, yani ni leo tu, lakini kwa sababu ratiba senior timu imebana, ungeona wakina Diki hapa, ungeona wakina, yani wachezaji wengi ungeona ambao wamepita mikononi mwangu wanakuja wanaongea na wenzao kwamba bana, wekeni jitihada, mtakuwa na kesho bora, lakini nidhamu kitu muhimu, kuona wenyewe wanakuwa wanajitahidi kuongea na wenzao.
Hadi sasa umeona vijana wangapi kwa Yanga? Labda pengine watakuwa na msaada mkubwa sio tu kwa Yanga, labda hata kwa timu zingine ambazo labda wataenda kuwasaidia.
Sasa hizi kwenye timu tuna wachezaji. Kuna wachezaji wengi. Tuna wachezaji wengi, ukiangalia kwenye under 17 tuna kama hao ambao wamekuwa ma MVP, kipa bora, yani ni wote unaona kuna wengine hawajapata tunzo lakini unaona kabisa wana kesho bora. Ukija kwenye under 20 tuna timu ambayo iko strong. Kwa msimu huu hata kwenye under 20 nadhani tutafanya jambo kubwa sana. Tutafanya jambo kubwa.
Plani ya Yanga kwenye soka la vijana ikoje? Na pengine kama kocha matarajio yako ni nini?
Kwanza lazima tuchukue makombe, tuchukue kwa sababu tunacheza tupo kwenye klabu kubwa, kwa hiyo lazima tuchukue makombe. Lakini nje ya kuchukua makombe lazima tutengeneze msingi. Klabu kama Yanga haiwezi miaka yote kuwa inanunua wachezaji kutoka nje kwa gharama kubwa, wakati tuna uwezo wa kuzalisha wachezaji wetu sisi. Kama wanaweza kufanya hivyo Mamelodi kumzalisha mchezaji kutoka chini akaja juu na akacompete na wachezaji wakubwa, kwa nini sio Yanga? Kwa kiu yetu hivyo kwamba na sisi kesho hawa wakina Mzize watoke wengi chini huku kwetu, ndo kiu yetu hasa na viongozi
Na ni miongoni mwa eneo ambalo lina shida sana hasa kwa upande wa washambuliaji.
sana sana. Hilo tunalijua na tunalifanyia kazi. Yes.
Na pengine umeona kuna washambuliaji wangapi wanaweza wakaisaidia hasa kwenye hizi timu zetu?
Wapo. Sasa shida ni kwenye vijana, ujue na kwenye kunakuwa na changamoto, kwa sababu unaweza kumwamini mtu mdogo unasema huko huyu ana kesho iliyo bora, lakini na wenyewe ukumbuke kwenye umri wao ndio umri wa kukua. Kwa katikati hapo wanakutana na vitu vingi, kuna mwingine unaweza kukuta akaacha mpira wakaingia kwenye vitu vya ovyo. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwasisitiza.
Sasa hivi kwenye ligi kuu kuna ile sheria ya kupandisha wachezaji wawili kukaa benchi kwenye hizi timu kubwa hata kama hawajaingia. Pengine unavyowatazama wachezaji unaiona nafasi yao hata siku moja pengine kucheza hata dakika chache kwa viwango vyao?
Yes, mimi naamini kwanza, naamini katika Gamondi. Gamondi ni muumini sana wa wachezaji vijana. Nje na utaratibu wa saizi wachezaji wawili lazima wavae, lakini kwa msimu wa nyuma kuna wachezaji walikuwa wanaenda kwenye senior team na wanacheza. Kwa hata saizi mimi naamini wataenda na kuna watu watapata nafasi ya kucheza. Ni vile tu ratiba labda iko tight kwake, lakini naamini watacheza na atawapa nafasi.
Miongoni mwa michezo ambayo inakuwa na msisimko mkubwa ni ya dabi, iwe ya wanawake, iwe ya wakubwa, hata ya vijana.
Kweli.
Msimu huu under 20 ilishinda dabi pale
Under 20 tumeshinda dabi, under 17 tumeshinda dabi. Under 17 tumewafunga Simba mechi zote mbili. Kwenye nyumbani na ugenini.
za nyumbani na
Kwenye under 20 tumeshinda mechi moja, tulishinda 4-0, mechi ya pili tukatoka nao draw.
Kwa hiyo kwenye dabi tumefanya vizuri.
Hii sasa labda kwa wachezaji huwa inawapa motisha gani? Ukiangalia hata timu yao ya wakubwa inafanya vizuri, sio tu kwenye michezo mingine, hata kwenye dabi.
Yes, inawapa motisha wakiona senior team wanashinda na kuona wenyewe wanasema na sisi hatukubali, lazima tushinde. Kama kaka zetu ambao sisi ni kioo sisi wao ni kioo kwetu, wanashinda mechi ya Simba na Yanga, kwa nini na sisi tushinde? Kwa hiyo na wao wanakuwa na kiu ya kushinda hizo mechi. Kwa hiyo imekuwa nzuri kwetu, na sio kwetu tu, hata kwangu mimi toka nianze kufundisha hizi timu za vijana sijawahi kufungwa na Simba. Yes, sijawahi. Niko Mtibwa sijawahi kufungwa na Simba.
Hiyo rekodi kali.
Hiyo yani sijawahi. Mara yani mechi nyingi nadhani kuna draw yawezekana labda zikawa mbili au tatu, lakini mechi nyingi tumeshinda nikiwa mimi kocha. Yes.
Na hii huwa inakupa nini hasa wewe kama kocha? Kwa sababu timu kubwa kama Simba sio rahisi.
Kwanza inanipa nguvu kwamba kuona kuna namna ambavyo nafundisha mpaka wale watu wanashindwa kunifunga. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Hicho najivunia na nazidi kujifunza na nitazidi kupambana.
Mfano kwenye hii michezo ya dabi huwa labda mastaa au viongozi huwa wanakuja labda kabla ya mechi kuwapa motisha wachezaji kuelekea labda dabi, kama ambavyo wanafanyaga kwenye timu kubwa.
Kitu kizuri tu kwa uongozi uliopo Yanga saizi, yani nje na mechi ya Simba na Yanga, hata hizi mechi zingine nyingi wanakuja uwanjani, wanakuja wanawapa bonus vijana. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa nao karibu. Kwa hata mechi ikija mechi ya dabi, kwa sababu na wao washazoea kuwaona, kwa hiyo inakuwa kwao hakuna pressure, kwa sababu wanajua tu watakuja na kama kuwaahidi wataahidi, kilichopo watapata. Yes.
Ukiachana na hivyo, Wakiso Giants ya Uganda kuna wachezaji wawili wa vijana wa Yanga. Namzungumzia Shaibu Mtita na yule mwingine beki ya kulia Isaac.
Ndio, anaitwa Isaac. Yes.
Miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemeo sasa hivi, mimi nawafuatilia. Mechi karibu 6, Shaibu Mtita anaanza dakika 90 anamaliza. Pengine kwa Yanga sasa, plani yako nje ya kwamba na kuwa tegemeo hapa ndani, labda na nje pia mnawatengenezea nini?
Yes, hii inakuwa ni nzuri kwa klabu ya Yanga na kwa nchi kwa ujumla, kwa sababu kama akina Shaibu wameenda kucheza Uganda, ina maana kuna experience wanaipata kule. Kipindi ambacho watakuja kurudi huko watakuwa na vitu vikubwa wamejifunza kule, na itaisaidia klabu kama Yanga kwa sababu anaweza akacheza kule akaja hapa akapandishwa moja kwa moja senior team. Hata kama hajapandishwa senior team, ni rahisi kupata timu ambazo ziko madaraja ya kati, labda Pamba, Tabora, Prison, inakuwa nzuri kwa klabu ya Yanga.
Turudi sasa kwenye maisha yako ya soka.
Sawa.
Umecheza kama winga, labda kuna mchezaji ambaye unamuona huyu alikuwa mbona kama alikuwa anakuwa kama mimi wa zamani, yule Barnaba wa zamani.
Wapo wachezaji wanacheza vizuri kwenye upande wa pembeni. Kuna hata mimi mwenyewe nikiwaangalia huwa nafurahishwa nao kwa namna wanavyocheza. Labda saa hizi tu inatokea mifumo, nakuta labda winga anakuwa na maelekezo mengi kutoka kwenye bench, kwa sababu mpira wenyewe umebadilika tofauti na zama tunacheza sisi ni mpira ambao tulikuwa tunapewa sana uhuru wa kufanya chochote unachotaka kukifanya. Saa hizi mpira huko kuna kimbinu zaidi, mwalimu ndo anaweza kaamua mchezaji acheze kwa namna gani na timu ishindeje. Yes.
Kwa namna ambavyo ulitandika daluga, pengine ulikuwa ni muda sahihi kwako kumaliza soka. Manake nilijaribu kuongea na wadau kadhaa wakasema Vincent Barnaba ulikuwa bado muda ule wa kucheza upo.
Yes, kwangu mimi nahisi ilikuwa imefika ni muda sahihi, kwa sababu timu ya taifa ya Tanzania nishaitumikia kwa miaka 10 karibia mfululizo. Nimecheza klabu ya Yanga, nimeenda nimecheza Mtibwa mpaka na staff. Kwa wakati ule nilikuwa naona hakuna kitu ambacho ndakifanya tena nchi kashtuka juu yangu. Karibia vitu vyote nishavifanya. Kwa hiyo nikaona okay, saizi ni fursa kuja kufanya vitu vingine nje na kucheza mimi. Yes.
Misimu 8 uliocheza Mtibwa, pamoja na kucheza na kufundisha, imekuwa na mchango gani hasa kwenye soka la Tanzania?
Imekuwa na mchango mkubwa ukiondoa kwenye kucheza kwangu mimi, kwenye kufundisha. Nadhani ukiangalia saizi tuna wachezaji wengi ambao wametoka Mtibwa wamekuja Yanga saizi, na kuna wengine wako vilabu vingine ambao wengi wao wanacheza timu ya taifa. Kwa kwangu najivunia kuona ni mafanikio hayo tayari.
Mtibwa wakati inashuka, wewe kwako kwanza ulijisikiaje wakati inashuka daraja, na pengine ndo academy ambayo imekuwa na tegemezi kwenye hizi timu za Simba na Yanga? Wakati inashuka kwako ilikuwaje na ulijisikiaje?
Mimi binafsi niliumia, lazima niseme ukweli, na kuna hili nitasema ukweli, niliumia kwa sababu ni timu ambao Nje na kuwa na academy ni timu ambayo sisi kuna baadhi ya walimu ambao tumefundishwa tukiwa Mtibwa pale. Ukimwongelea Meki kafundishwa Mtibwa, ukimwangalia Zuberi Katwila, ukimwangalia Mayanga, ni watu ambao tumelelewa pale na tumefundishwa pale misingi ya ukocha na mpaka tumekuja kuwa kwa kiwango hichi, na wenzangu wakubwa wamekuwa wakubwa zaidi. Kwa hiyo ukiona Mtibwa ambao inaenda kushuka leo, lazima unaumia kuona timu ambayo ni familia inaenda kushuka na karia ya wachezaji wengi itaenda kupotea. Kwa hiyo tunaiombea kwa Mwenyezi Mungu wapambane, warudi ligi kuu tena, academy iendelee kama ilivyokuwa, lakini ilikuwa ni masikitiko makubwa kwa kweli.
Msimu huu championship imeanza vizuri, lakini mpaka sasa hivi so far haijapoteza mchezo hata mmoja.
Yes, wanaenda vizuri. Wamepoteza mechi moja, walipoteza na Geita, lakini so far tunafurahia mwenendo wanaoenda nao sasa hizi kule. Na tunaombea sana kwa Mwenyezi Mungu wafanye vizuri, warudi kwenye ligi. Kwa sababu ukiangalia Mtibwa sio daraja lake aliko kule.
Unaweza ukanitajia viungo bora wa kwako wewe
Kwa kwangu mimi ambao wakati nacheza mimi, kulikuwa na watu wengi sana.
wa zamani wakati unacheza wewe?
Kiukweli kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanaweza hata kumtaja mmoja mmoja hivi nashindwa kwa sababu
Basi ngoja tuanze namba 6, namba 8, 10, winga mpaka tumalizie.
kwa namba 10 ndamsema labda Amri Kiemba. Kwangu mimi ni mtu ambaye alikuwa bora sana kwa wakati wote, kumwangalia lazima ni appreciate alichokuwa anakifanya uwanjani. Ukija kwa namba 6 kuna Chuji. Ukija kwenye namba 8 huko kulikuwa na watu wengi akina Banka, ukiangalia Kazimoto, Mwinyi, yani watu wengi kwa kweli.
Mpira wa zamani uko tofauti na wa sasa hivi, pengine kulingana na mabadiliko ya kisoka. Tanzania inashika nafasi ya 6 kwenye viwango vya ubora Afrika. Hii inatupa tafsiri gani kwenye soka letu la Tanzania ukiunganisha na namna ambavyo sasa hivi wachezaji wa Afrika kuna mataifa kama Guinea, Ivory Coast wanakuja nacheza hapa Tanzania na wanaperform.
Kiukweli tunapiga hatua. Ukiangalia ligi ilivyokuwepo na saizi tunakoelekea, unaona kuna mwanga ambao umekuwa mzuri. Hata wachezaji kutoka mataifa mengine wanatamani kuja kucheza ligi ya Tanzania kwa namna watu wanavyowekeza kwenye vilabu na ligi jinsi ilivyo na ubora saizi.
Unawazungumziaje wazawa wanavyopata nafasi hasa kwenye hizi timu kubwa? Kwa sababu ukiangalia Yanga kuna Mzize kwenye eneo la ushambuliaji, anaweka nje wachezaji kama Prince Dube, wakina Kennedy Musonda, wakina Jean Baleke. Ukiangalia pia kwenye eneo la kiungo kuna Mudathiri Yahaya. Umeona mabeki ndo ambao tuko na utajiri huo wa mabeki kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande hata wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars unamzungumzia Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto na sasa hivi kuna Azizi Andambwile.
Kwao kwanza wachezaji wazao walichukulia kama changamoto kuwa na wachezaji wengi wa kigeni, lakini na inatakiwa iwape alert kichwani kwao, wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kwa sababu mtu anayekuja analipwa pesa nyingi, lazima utashindana naye namba. Kwa hiyo ili wewe upate nafasi, kwa lazima utoe jasho, na hakuna kitu kinakuja kirahisi kwenye maisha, lazima wapambane.
Wewe ni kocha, nikupa nafasi ya kumzungumzia mshambuliaji kama Mzize, ana tofauti gani na washambuliaji wengine?
Mimi kwangu binafsi Mzize nampenda na jitihada zake zinaonekana. Nadhani kila mtu ambaye anamwangalia Mzize sasa hizi anafurahishwa kumuona. Ana jitihada, ana nguvu, ana spidi. Kupata wachezaji wa quality ya Mzize inakuwa ni mtihani sana. Lakini kwake yeye Mwenyezi Mungu kamjalia, kwa anatakiwa apambane azidi kuweka jitihada.
Sawa, kabla tujamaliza hapa nina challenge. Challenge yenyewe nitakutajia wachezaji kulingana na nafasi zao, alafu utaniambia unaenda na nani kama kocha. Golini una Diarra, alafu una Musa Kamara.
Diarra,
Haya. Una Ibrahim Abdullah, Abdulrazak Hamza.
Baka,
Una Dickson Job, una Che Malone.
Jobu.
Mbona kama
Wote ni wana ubora. Hata wewe hii challenge nikikugeuzia kwako, lazima hao nao wataja, lazima utawapoint.
Haya, sawa. Huku una Khalid Aucho, hapa una Fabrice Luamba Ngoma.
Kwenye Tanzania, kwenye nchi kuna namba 6 kama Aucho hayupo. Huo ndio ukweli, Aucho yes.
Sawa. Namba 8 una Mudathiri Yahaya, huku una Deborah Fernandez.
Debora, yes, Debora mchezaji mzuri.
Okay. Namba 7 una Joshua Mutale, una Maxi Mpia Nzengeli.
Max Nzengeli.
Sawa. Huku namba 9 una Mzize, huku una Leonel Ateba.
Hapo imekuwa mtihani kwa sababu ukimwangalia Ateba kwa mechi alizocheza kacheza chache, lakini unamuona ni mtu ambaye anaweza kuscore sana. Kwa Mzize kwenye kuscore sana sidhani kama anaweza kumaliza season akiwa na goli 15 plus. Kwa hiyo nitaenda na Ateba.
Sawa, una Stephane Aziz Ki, una namba 10 ya Simba Chazahwa.
Au MVP lazima niende naye. Aziz Ki
We bwana hapo umeweka uyanga.
MVP lazima, yes, top scorer kila kitu kachukua. Yes, lazima uende naye.
Shukrani kocha. Lakini kabla sijamaliza, wachezaji huwa wana vitu vingi uwanjani. Pengine kuna vitu vinatokea. Wewe ushawahi kufanya kituko gani uwanjani wakati unacheza mpaka ukasema hiki kweli kituko, pengine kumpiga mtu,
No. Kwangu mimi sijai kumpiga. Kitu ambacho nakikumbuka tu, tuliendaga, nilikuwa na klabu ya Yanga, tulienda kucheza, ilikuwa ni Madagascar. Mwalimu alikuwa ni Konde I think. Tumeenda kwa mechi ile, mwalimu tumekaa kwa sababu tuna plan tutaingia hivi kufuatana na wapinzani wetu wanavyocheza. Akaniambia mimi na Ngasa tulikuwa tunacheza winga siku hiyo. Mwalimu akaniambia bana, sitaki nyinyi muingie ndani, mkae pembeni kwa sababu tuna wakina Chuji, wakina Babi wanaweza kupiga pasi ndefu. Tukaambia sawa. Mpango plan ilikuwa hivyo, lakini tumeenda uwanjani upande ambao mimi natakiwa nikae pembeni tu moja kwa moja huko. Mvua imenyesha, kuna maji. Utafanyaje? Kwa hiyo nikamwambia mwalimu, na mwalimu anataki mimi niingie ndani. Nikamwambia coach, naomba unitoe kwa sababu uwanja hauruhusu mimi vile nicheze kwenye plan ambayo unataka. Hicho ndo nadhani nakikumbuka kwangu mimi.
kwa mwalimu akakutoa?
Akakataa akasema endelea cheza tu hivyo hivyo, lakini baadaye kipindi cha pili kwa sababu tulikuwa tumegeuka upande huu, kulikuwa kidogo uwanja ni rafiki, kwa hiyo tulipokuja kugeuka upande huu tulifanya vizuri nadhani.
Hivi kuna ugumu gani kufundisha timu za vijana na timu hizi za wakubwa?
Kuna vijana kuna ugumu kwa sababu kwanza ndo umri ambao wana vitu vingi sana. Yaani ukiongelea vijana ndo umri ambao utakuta ataingia labda kwenye madawa ya kulevya, kwenye wanawake, yaani ni eneo ambalo wao kuharibikiwa ni rahisi sana. Kuna wakubwa huku inakuwa sio ngumu sana kwa sababu ni watu tayari washajitambua, wanajua maisha ni nini. Kwa hiyo anajua ni yani vitu vingi tuseme anakuwa ashavijua, vingi aviache, vingi vitu, yani vitu gani aende navyo, muda wa kupumzika. Au huku kuna vijana muda wa kupumzika mpaka uambie achana na masimu haya, sijui mitandao. Kwa hiyo yani huko na vijana kuna kazi kubwa sana. Yes.
Na pengine uliwahi kushuhudia labda kuna vijana walikuwa na vipaji lakini kutokana na vitu hivi ulivyovitaja hapa wakaanguka kabisa kwenye soka?
Yes, wapo wengi. Na wengine ni vijana wangu mimi ambao hata leo nikimuona roho inaniuma kumuona anahangaika kupata timu na mpaka sasa ana timu inaniuma. Lakini haya makundi wakiingia kwenye makundi kunakuwa ni, inakuwa ni anguko kwao. Yes.
Kiufupi ni ngumu sana.
Yeah, ni ngumu sana.